Ziara hii niseme imekuwa ya mafanikio makubwa sana, kwa vile kwanza ilitoa nafasi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufanya mazungumzo rasmi ya kiserikali na mwenyeji wake Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, na wakafikia makubaliano ya kushirikiana kwenye maeneo ya kipaumbele 11 kama ifuatavyo. Moja na muhimu ilikuwa ni ushirikiano katika masuala ya ulinzi na usalama. Tanzania na Burundi zimekubaliana kushirikiana katika kuimarisha amani, ulinzi na usalama. Hivyo waheshimiwa marais wamevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kushirikiana kwa karibu ili kukabiliana na uhalifu mbalimbali hususan unaotokea katika mipaka ya nchi hizi mbili. Pili, mafanikio ya ziara hii yalikuwa katika eneo la usafirishaji. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliwakaribisha wafanyabiashara wa Burundi kuendelea kutumia bandari ya Dar es Salaam kama njia yake kuu ya kusafirishia mizigo na kumfahamisha mwenyeji wake kwamba serikali imetenga eneo lenye mita za mraba 10,000 kwa ajili ya Burundi kuhifadhi mizigo yake katika bandari kavu ya Kwala iliyopo Ruvu, mkoa wa Pwani. Vile vile Mheshimiwa Rais alifahamisha kwamba kampuni ya ndege ya Tanzania, yani Air Tanzania, itarejesha safari zake kwenda nchini Burundi ambazo zilikuwa zimesitishwa kutokana na changamoto ya ugonjwa wa COVID-19. Tatu ni kuhusu reli. Walikubaliana kuendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli katika ya kisasa kutoka Kigoma Uvinza Tanzania kwenda Msongati hadi Gitega Burundi. Mradi huu utakapokamilika utaongeza soko kwa bandari ya Dar es Salaam na reli yetu, kwa vile sasa mizigo itaweza kusafiri kwa urahisi kutoka bandari ni Dar es Salaam hadi kufika Burundi. Ipo pia mipango ya kuunganisha reli hiyo hadi Kindu katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutokea Uvira Burundi. Nne ilikuwa ni katika sekta ya madini. Walisisitiza kushirikiana kwenye sekta ya madini ambapo Mheshimiwa Rais alimshauri mwenyeji wake kwamba baadaye ya Burundi kusafirisha madini yake ya niko, na mnajua kwamba pande zote mbili kuna utajiri wa madini ya niko, kwamba baadaye ya kuyasafirisha akiwa ghafi, madini hayo yaletwe kwenye kiwanda cha Tanzania kitakachojengwa Kahama ili kuyaongezea thamani. Vile vile Mheshimiwa Rais aliwakaribisha wafanyabiashara wa madini wa Burundi kuuza madini katika masoko ya madini ya Tanzania yaliyopo kwenye kila mkoa wa Tanzania. Tano ilikuwa katika sekta ya nishati. Marais walisisitiza umuhimu wa uharakishaji wa utekelezaji wa mradi wa umeme wa Rusumo ambao una megawati 80. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amekaribisha Burundi kununua umeme kutoka nchini Tanzania mara tu mradi wa umeme wa bwawa la Nyerere utakaozalisha megawati 2115 utakapokamilika. Sita ilikuwa katika sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Mheshimiwa Rais aliikaribisha Burundi ambayo imeunganishwa na mtandao kupitia mkongo wa taifa wa mawasiliano wenye uwezo wa gigabati 100 ili Burundi kuongeza matumizi yake ya huduma ya mawasiliano inayotolewa na mkongo huo ili kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi hiyo. Saba ilikuwa eneo la afya. Mheshimiwa Rais aliwakaribisha raia wa Burundi kuendelea kutibiwa katika hospitali za Tanzania hususan kwenye taasisi ya moyo ambayo ina vifaa vya kisasa na wataalamu wabobezi kwenye fani ya utabibu wa magonjwa ya moyo. Aliwakaribisha pia kutumia taasisi ya mifupa. Katika nyanja ya kilimo, Mheshimiwa Rais aliwakaribisha Burundi kuendelea kubadilishana uzoefu katika sekta ya kilimo na mifugo hususan katika uendeshaji wa vyama vya ushirika na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Katika eneo la biashara, Mheshimiwa Rais na mwenzake na mwenyeji wake walisisitiza umuhimu wa kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya wafanyabiashara wa Burundi na Tanzania kuendelea kushirikiana na kubadilishana uzoefu. Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye aliwaomba wafanyabiashara wa Tanzania kuwashika mkono na kuwaongoza wafanyabiashara wa Burundi katika kuyafikia masoko ya kimataifa.
Katika eneo la uwekezaji, marais wote wawili waliunga mkono hatua ya kampuni ya Burundi, yaani Intracom Group, kuwekeza kwenye kiwanda cha mbolea mkoani Dodoma, Tanzania. Na rais wetu alipata fursa ya kutembelea kiwanda hicho cha mbolea na kuahidi kwamba kuweka mazingira rafiki yatakayowezesha utekelezaji wa mradi huo kwa wakati. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pia aliwakaribisha wafanyabiashara wa Burundi kuwekeza nchini Tanzania, hususan kwenye kilimo, kwa vile Tanzania ina ardhi kubwa inayofaa kwa kilimo. Na mwisho, waheshimiwa marais walizungumzia kuhusu masuala ya kikanda na kimataifa. Kwa hiyo waheshimiwa marais walikubaliana kuendelea kushirikiana katika nyanja za kimataifa ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Kipekee kabisa, Mheshimiwa Rais Samia alimhakikishia mwenyeji wake kwamba Tanzania itaendelea kupaza sauti ya kutaka Burundi iondolewe vikwazo na itaendelea kuzishawishi na kwamba itaendelea kuzishawishi nchi nyingine wanachama wa SADC kukubali ombi la Burundi kujiunga na jumuiya hiyo ili kuongeza wigo wa ushirikiano.
Tumekubaliana na sekta binafsi ya Burundi pamoja na sekta binafsi ya Tanzania. Kwanza tumekubali kujenga soko kubwa, soko kubwa pale Kigoma. Tuanzishe soko kubwa pale Kigoma ambalo litakuwa ni Trade and Logistics Center ili kuwezesha bidhaa zetu zinazozalishwa Tanzania kuzipeleka pale Kigoma, na wao wanazozalisha Burundi wanaweza wakazileta kwenye soko hilo la Kigoma. Ni kwa nini Kigoma? Kigoma kijiografia nafikiri mnapafahamu vizuri, tuna ziwa Tanganyika ambalo linaunganisha si Burundi na Tanzania peke yake, lakini linakwenda mpaka Kongo, lakini unaweza ukasafirisha mzigo mpaka Zambia. Kwa hiyo unapoweka Trade and Logistics Center pale Kigoma, tayari unakuwa na wigo mkubwa sana wa biashara wa kudili na nchi ya Kongo, kudili na nchi ya Zambia, kudili na nchi ya Burundi, lakini pia unakuwa na fursa kubwa ya kufanya biashara ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hilo ni eneo moja kubwa ambalo tumekubaliana, na soko hilo sio tu kwamba eneo hilo sio tu kwamba litakuwa na bidhaa tunazozalisha ndani, lakini pia litaleta pia zile bidhaa ambazo malighafi za viwanda. Wenzetu Burundi wanawekeza, lakini na ule ukanda wetu wa kule Kigoma sasa hivi watu wanawekeza viwanda. Eneo hilo litasaidia kuleta zile malighafi ambazo tunaagiza kutoka nje kwa ajili ya viwanda ziwe kwenye ile center. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mwenye kiwanda wa Burundi kuja kuchukua raw material kwenye eneo hilo. Ni kutumia mnada wa chai ambao tutauanzisha hapa Dar es Salaam. Tuko kwenye huo mchakato, tumeuanza muda mrefu tukishirikiana na Wizara ya Kilimo, na tulikwisha kupata leseni ya kuendesha mnada wa chai hapa Tanzania. Kwa miaka mingi tulikuwa tukisafirisha chai yetu ya Tanzania kwenda kuiuza kwenye mnada wa Mombasa, Kenya. Na chai ya Burundi ilikuwa ikisafirishwa kutoka Burundi kwenda kuuzwa kwenye mnada wa Mombasa, Kenya. Sasa gharama kubwa sana za usafirishaji kama mnavyofahamu, mtu anatoka Mafinga, Mufindi, anapeleka chai kwenda kuuza kwenye mnada wa Kenya. Na hii minada iko michache, haipo mingi. Kuna mnada wa Kenya, kuna mnada wa Sri Lanka na kuna mnada huko Malawi. Kwa hiyo mtaona kwamba haya maeneo yako mbali. Lakini kwa juhudi ambazo zimefanyika na serikali yetu ya kupata leseni ya kuanzisha mnada hapa Tanzania, basi sisi sekta binafsi tumekubaliana kimsingi kwamba ule mnada ambao unategemewa kuanza nafikiri mwezi wa 12 tuutumie, wale walete chai yao hapa na sisi tuuze chai yetu pale ili kupunguza gharama za usafirishaji. Lakini eneo la tatu tumekubaliana katika kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, value addition kwenye agricultural product. Wenzetu kule Burundi tayari wameshapiga hatua especially kwenye zao La avocado, wanatengeneza mafuta ya avocado. Wanazalisha wanalima avocado na tayari sasa hivi wameanza kuprocess mafuta ambayo mafuta ya avocado kwenye masoko ya nje yana gharama kubwa sana. Sasa hivi wao wameanza viwanda vidogo vidogo, sio hata viwanda vikubwa, viwanda vidogo vidogo. Hatukupata nafasi ya kwenda kuvitembelea, lakini tunapanga safari ya kurudi tena Burundi ili kuanza kufuatilia mambo yote ambayo tulizungumza. Eneo la nne, tulikubaliana kuwekeza katika viwanda vya mbolea na mafuta ya kula. Kama mnavyofahamu, na Mheshimiwa Waziri amezungumza, Burundi tayari wanaleta kampuni hapa. Imeshaingia kwenye process ya kuwekeza kwenye kiwanda kikubwa cha mbolea pale Dodoma. Tukaweka kipaumbele sisi kama wafanyabiashara kutokana na fursa iliyopo kwenye eneo la kilimo, tukawekeza kwenye viwanda vya mbolea kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza kuna crisis kubwa sana ya mbolea. Na sisi tuna raw material ya kuweza kutengeneza mbolea hapa Tanzania ipo, na ndio maana wenzetu wa Burundi wanakuja kuwekeza kiwanda hapa. Sasa na sisi wa Tanzania tutumie hizo malighafi za kutengeneza mbolea, tuwe na viwanda vya mbolea hapa.